Wĩ mwega? Jambo. Jambo.
Safi safi.
Uko fiti?
Niko poa buda.
Eh.
Yes.
Sasa ati ulikuwa wapi? Ulikuwa umefichwa wapi?
Sasa si tukashikwa. Kushikwa tukaambiwa sasa twende Thika, tukashikwa hapo Thika main prison. So tukawekwa hapo for 2 months.
Sasa shida ilikuwa nini ama mashtaka ilikuwa gani?
So mashtaka walisema ni obstruction.
Na ulishikwa wakati wa?
Sasa ni asubuhi kabisa ile lazima utokee barabarani, uangalie situation, upate gari ufike mahali kwenye uko unataka kufika.
Alright. Aya nĩ anake arĩa makoretwo magĩũka kuoywo oro ũguo kiundutho kiundutho magathiĩ magaikio, no finally we have found him na ararĩ kũrĩa Thika prison ya Thika. Sasa we uliambiwa utoe fine ya ngapi?
Sasa tukiwa hapo kwa judge akasema ni fine cash bill ya 10,000 ama 2 months imprisonment.
Sasa na haukuwa nayo?
Sikuwa nayo.
Ukaingia.
Sasa juu sikuwa nayo ikabidi tu roho safi niingie ndani. Hata kama hukuwa na hizo mipango za maandamano.
Wewe ulikuwa tu unaenda tu kazi yako.
Mimi wajua sasa mimi ni hustler wa kawaida. Huwezi niambia juu nilifika hapo stage, kulikuwa na afande anapiga hizo vitu wa machozi, anaambia watu regea kwa nyumba. Sasa mimi siko fully employed. Sasa lazima nitokee, niangalie situation.
Uone kama unaweza enda job.
Sasa kufika pale nikapata watu wametupiwa kitoa machozi, wanashuka na hii direction. Sasa mimi juu afande sina shida na wao. Mimi na waface tu nikipita. Juu nilikuwa nimebeba tools kwa mgongo, kwa bag.
Wewe unafanyanga kazi gani?
Nafanyanga mjae tu.
Mjengo?
Mjengo.
Wewe ni fundi wa nini hasa?
Mimi ni fundi wa mjengo, mason.
Mawe.
Pure mason, eh.
Na unajua mpaka kupiga plaster?
Najua everything concerning building.
Sasa wewe ulikuwa na ulishikwa mpaka na tools zako?
Nilishikwa na tools hadi Sasa hiyo bag yenye nilikuwa na tools niliingia nayo prison, lakini saa hii jana nikitoka on date 9 waliniambia hawezi ipata.
Sasa ziko wapi?
So kuna vitu zangu bado ziko huko, sijui nitapata aje. Hivyo.
Tuachane tu nazo, tuamini Mungu.
Ni kama
juu sasa kwenda kubishana nao sana tunaona. Aya, leo ule sasa ni bwana bibi yako ni mgani hapa?
Mimi.
Eh?
Mimi.
Are you happy now?
Niko happy.
Tumekutolea mzae ndani.
Na nashukuru sana, nasema asante.
No, tunaweza tafuta hawa wengine sasa hao tulikuwa tunatafuta, si ndio? Sasa huyu ulikuwa unaniambia yeye alikuwa anatoka, anaenda, anajifanyia kibarua yake, mnapata unga na analipa nyumba. Alikuwa amekaa huko how long?
Kwa prison? Alikuwa amekaa kama 2 weeks. 2 weeks.
2 weeks. Haya. Mzae, toya thimu. I mean, hiyo microphone. Sasa hiyo 2 weeks mlikuwa mshaanza job.
Sasa wajua ukiingia hapo first day umeingia, unaingia na hizi nguo za kawaida Za raia.
za raia.
Immediately umeingia pale, sasa hawatakupea hizo nguo za prison the same day. Utafika hapo, nguo ya prison utapewa the next day.
The next day.
Wanazitanga kunguru.
Kunguru. Na sasa kazi ni gani?
Sasa mimi nilipewa kazi huko, waliandika hapo kwa kadi yao ya leba, staff line.
Staff line.
Unaingia huko kwa hao staffs, unaokota hizo pampa za watoto huko. Na sasa immediately kuingia hapo nikakuwa mgonjwa. Sasa ile day amekuja kunitoa, I think ni alisema ni Monday. Hiyo siku nilikuwa nasikia vibaya. Nilikuwa na huko nimejificha na huko, umekaa mahali unaambiwa ngojea daktari, huoni daktari.
Anyway, to cut the long story short. Umeona muujiza wa Mungu. Ulikuwa naomba? Ulikuwa unaambia Mungu aje akam through?
Si ndio juu sasa hauna hiyo pesa.
Ulikuwa unaambia Mungu tu ashuke.
Kabisa.
Afanya muujiza.
Na akafanya tu.
Si amefanya. Sasa Kwa hivyo tunaweza kukuita Paulo na Sila.
kabisa. Si ndio?
Haya, sasa sisi tunaitwa jamii ya Kameme.
Yes.
Aya, sasa huyu tukasemekana, sasa wewe ndio ulikuwa breadwinner.
Rĩu aya nĩ nginya nĩ marenga. Anyway, Chege, wewe wĩna mĩtugo mĩũru mũno. Anyway, kwĩna ka video nĩ twacanganire, andũ magĩcangana, ũyũ akĩanjia kawĩra, ameanza, umeanza gani?
Kupika chapati.
Ulikuwa unajua?
Nilikuwa najua.
At least sasa sisi tukaona kama jamii ya Kameme tukutoe, alafu huyu tumweke ka biashara kidogo, apikange chapo, alafu hizo tools zingine hata hatukuwa tunajua, tutajua vile zitapatikana. Kwa hivyo hii, wewe umetoka wapi sehemu ya Kenya?
Kwetu ni huko Taita.
Taita.
Taita Mwatate huko.
Sasa sisi huwa hatubagui, sisi tunasaidia Wakenya wote.
Kabisa.
And we spread this gospel of unity.
Inafaa hivyo.
We are one family.
Kabisa.
Sasa si hata wewe hata ukushinda ukiuliza huyu ni wa wapi, si ulioa tu. Lakini ungependa kuambia ambao ni wasikizaji wetu wa Kameme wenye walifanya hiyo kazi, utawaambia nini?
Kwanza wenye walinitoa walinisaidia sana. Juu sikuwa na hiyo pesa, sikuwa na hiyo uwezo at the moment. Na
kuna mzee hapa anaitwa Mwaura, ni aspirant wa governor hapa Kiambu, anaitwa ni director wa Finsco Africa.
Mwaura.
Sasa yeye ndio aliguzwa akafanya hiyo maneno. Kwa hivyo on your behalf nataka kumwambia asante. Sasa hiyo next step, kuna kazi tulikuwa tunafanya na nyinyi, si ndio? Tutaendelea kuifanya, tujafika mwisho, tutafika mwisho wakati tutaleta hao wazazi hapa. Githĩ tiguo? And by the way, nĩ mathaa maitũ mathira, nitampigia saa hizi, nitampigia. Alikuwa amesema anaweza kukupea kazi. Si nikuulize?
Hapo nitasikia raha sana.
Utatuangusha?
Siwezi angusha. Siwezi.
Ni bidii, bidii.
Ni bidii, bidii mbaya sana.
All right. Aya, mũndũ ũgwĩtwo Gavana Mwaura, Director Finsco Africa, please. Mũndũ ũngĩtwandĩkĩra no wega. Githĩ tiguo? Rĩu nĩ twarĩkia tondũ tũtigĩte rĩu ona nĩ twarĩkia na nataka tu tutoke twende the other side. Thank you so much. Igĩra thĩinĩ wa Soko Murwa ũbange indo ciaku kĩrĩa ũkuona we ũgũre. Rĩu tũcemanie mũthenya wa Saturday na ũmũthĩ uma mũthenya mũrathime. It's a blessed new day. Thank you so much. God bless you so much.